Wakati mwingine ndoto ambazo unalala na kuziota kwenye maisha yako huwa zimebeba tafsiri ya kweli kwenye maisha yako. Unaweza ukabaini ikiwa ndoto ambayo umeiota imebeba tafsiri ya kweli katika maisha yako, ikiwa ndoto hiyo mara nyingi utakuwa unaiota kuanzia usiku wa manane mpaka saa 10 alfajiri, kwani ndoto nyingi ambazo binadamu huziota muda mfupi baada ya kwenda kulala huwa ni marejeo ya kumbukumbu ambazo zipo katika ubongo wa mwanadamu, au wakati mwingine ndoto inaweza kuja kutokana na hisia ambazo mwanadamu amelala zikiwa katika mwili wake, na wakati mwingine ndoto ambayo mwanadamu huiota muda mfupi baada ya kulala huendana na kitu ambacho mwanadamu alikuwa anakifikiria muda mfupi kabla ya kupitiwa na usingizi. Na ndiyo maana katika ulimwengu wa kiroho tunaamini ndoto nyingi ambazo huwa zimebeba maono ya kweli kwenye maisha ya mwanadamu huwa ni ndoto ambazo zinakuja kuanzia usiku wa manane, kwani muda huu milango ya kiroho huwa inakuwa wazi mpaka saa 10 alfajiri. Kwa sababu hiyo, zipo aina mbalimbali ya ndoto ambazo ukiziota wakati huu huwa zimebeba ujumbe wa kweli ambao unamaanisha ujio wa jambo fulani kwenye maisha yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia ndoto mbalimbali ambazo ukiziota kuanzia usiku wa manane zinaashiria kuwa unakwenda kupoteza kila ulichokuwa nacho kwenye maisha yako, unakwenda kuwa fukara, na nitakwambia ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya pindi utakapolala na kuota ndoto ya aina hiyo. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni aina mbalimbali ya ndoto ambazo ukilala ukaziota, jiandae kuwa maskini na kupoteza kila ulichokuwa nacho katika maisha yako. Namba 1, kulala ukaota umepoteza pochi au mali ambayo ulikuwa unaitegemea katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, pochi katika ndoto tafsiri yake ni fursa na utajiri katika maisha ya kawaida, na ndiyo maana mwanadamu anapolala akaota amepokea pochi, huwa ni ishara ya mambo yake kufunguka kwenye maisha yake, kupata faida nyingi na fursa mpya kufunguka maishani mwake. Lakini kinyume chake, ukiota unapoteza pochi ama unapoteza pesa katika ndoto, tafsiri yake ni kupoteza kipato au fursa muhimu katika maisha yako. Hivyo, kama wewe ni mtu ambaye unafanya biashara fulani, ukianza kulala na kuota ndoto ambayo inajirudia, ambayo inahusiana na upotevu wa pochi, mali au pesa, tafsiri yake ni kuwa utakwenda kupata hasara katika biashara ambayo unaifanya, ama utakwenda kuwa maskini, ama utakwenda kupoteza fursa muhimu ambayo unaitegemea kwa kiasi kikubwa kwenye maisha yako. Namba 2, kulala na kuota unalia kwa uchungu usiokuwa wa kawaida. Wapo binadamu ambao wanapolala kuna nyakati ambazo huwa wanaota wakilia kwa uchungu ambao hata wanapoamka wanahisi mioyoni mwao ni kama bado kuna uchungu ambao waliupata katika ndoto. Ingawa hali hiyo hupotea muda mfupi baada ya mtu kuzinduka usingizini. Endapo ndoto hiyo itakuwa inajirudia kila wakati, kulia kwa uchungu katika ndoto kunaashiria vipo vizuizi mbalimbali ambavyo vinayazuia mafanikio yako, ama kama wewe ni mwanadamu ambaye tayari una mafanikio, utakapoanza kuota unalia kwa uchungu na ndoto hii ikawa inajirudia kila wakati, inamaanisha kuna mambo ambayo yanakuja kuzuia mafanikio yako. Hivyo ni wakati ambao unatakiwa kujipanga kisaikolojia, kwa sababu inawezekana ukaenda kupoteza vitu vingi ambavyo unavimiliki kwenye maisha yako, kwani ndoto hii inaashiria upotevu ama vizuizi ambavyo vinakuja kukuandama kwenye maisha yako. Namba 3, kulala ukaota umevaa nguo ambazo zimechanika ama nguo chakavu. Tafsiri ya mavazi katika ndoto ni hadhi ya maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana mwanadamu anapolala akaota amevaa nguo mpya za thamani au za kifahari, tafsiri yake huwa ni kuanza mwanzo mpya wenye mafanikio katika maisha yake.
Kinyume chake ni kwamba unapolala ukaota umevaa nguo ambazo zimechanika ama nguo ambazo zimechakaa, ni ishara ya shida, umaskini ama kuharibika kwa heshima yako katika jamii. Kwani katika ulimwengu wa kawaida, asilimia kubwa ya maskini au watu wenye dhiki ni watu ambao huwa wanavaa nguo chakavu au ambazo zimechanika, ama watu wasiokuwa na heshima katika jamii. Hivyo kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao ndoto hii inajirudia mara kwa mara katika maisha yao, ujue hicho ambacho unakimiliki kinachokupa heshima kitakwenda kuondoka kwenye mikono yako muda si mrefu. Lakini pia huenda ukaenda kupoteza mali ambazo unamiliki na ukaenda kupitia maisha ya shida na dhiki, ama kujikuta ukiwa maskini kabisa kwenye maisha yako. Namba 4, kulala ukaota unatembea bila viatu katika miguu yako. Au viatu katika tafsiri ya ndoto vinamaanisha hadhi na msaada katika maisha ya kawaida. Na ndiyo maana mwanadamu anapolala akiota amevaa viatu, tafsiri yake ni kwamba atakwenda kuwa na fedha nyingi kwenye maisha yake. Kama kuna kitu anakifanya, basi kitu hicho kitakwenda kumuimarisha kifedha. Lakini pia kama alikuwa anapitia magumu, akiota amevaa viatu, tafsiri yake ni kuwa atakwenda kupata msaada kutoka kwa watu ambao hakuwatarajia katika maisha yake. Kinyume chake ni kwamba mwanadamu anapoota hajavaa viatu katika miguu yake, tafsiri yake ni dalili ya udhaifu wa kifedha. Kama unamiliki fedha, inawezekana ukaenda kupoteza fedha katika mazingira ambayo haukutegemea, na wakati mwingine hautaweza kupata msaada. Kama unapitia wakati mgumu ambao unadhani unahitaji kupata msaada kutoka kwa watu fulani, ukiota unatembea bila viatu, inawezekana msaada ambao unautegemea hautakuja katika maisha yako. Namba 5, unapolala ukaota nyumba inabomoka ama kuwaka moto. Unapolala ukaota ndoto ya aina hii, ni ndoto ambayo inamaanisha upotevu wa mali, biashara au chanzo chako cha mapato. Kama wewe ni mwanadamu ambaye kuna jambo ambalo unapanga kulifanya, kabla ya kuanza kulifanya jambo hilo ukaanza kuota nyumba inabomoka, na mara nyingi ndoto hii inakuwa inajirudia kila unapolala. Ndoto hii inamaanisha hicho ambacho unataka kukifanya kitakwenda kuleta hasara kwenye maisha yako. Au kama unamiliki biashara fulani alafu ndoto hii ikawa inajirudia mara kwa mara, tafsiri yake ni kuwa utakwenda kupata hasara kubwa katika biashara ambayo unaifanya. Wakati mwingine ni ishara ya kupoteza kabisa chanzo cha mapato ambacho unakitegemea kwenye maisha yako na kujikuta ukiangukia katika wimbi la umaskini. Namba 6, ukilala ukaota unaibiwa pesa au vitu ambavyo unavimiliki. Mara nyingi ndoto ya kuibiwa pesa au vitu ambavyo unaimiliki, tafsiri yake ni kuibiwa baraka, watu kukuonea wivu au hasara ya kifedha. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanapiga hatua kubwa katika maisha yao, wakati mwingine binadamu wabaya wanaweza wakawa wanakuibia baraka zako kishirikina, kwani mwanadamu anapoiba nyota yako anakuwa pia ameiba baraka zako, kwani vitu mbalimbali ambavyo ulitakiwa uvipate kutokana na nyota uliyokuwa nayo hautaweza kuvipata tena. Wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanazuia mafanikio yako kwa sababu ya wivu waliokuwa nao dhidi ya mafanikio uliokuwa nayo, lakini wakati mwingine ni ishara ya kwamba utakwenda kupata hasara kubwa ya kifedha katika biashara ambayo unaifanya. Endelea kuwa makini, kwa sababu kama utaendelea kupuuzia, inawezekana ukapoteza kila kitu na ukabaki kuwa maskini katika maisha yako. Namba 7, unapolala ukaota unakimbizwa na wanyama wakali. Kuna makundi mawili ya wanyama katika mbuga, kuna wanyama wakali na wanyama wapole. Tafsiri ya ndoto kutokana na wanyama ni kwamba mwanadamu anapoota anakimbizwa na wanyama wakali kama simba, chui, nyoka na wanyama wote ambao wanatisha katika maisha ya mwanadamu halisi. Ndoto hii inamaanisha mwanadamu yupo katika mapambano ya kiroho ambayo yanazuia mafanikio yake.
Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, wakati mwingine unaweza ukawa unapambana katika maisha kama ambavyo wanapambana binadamu wengine wenye mafanikio, lakini wewe ukawa haufanikiwi kwa sababu kuna vita ya kiroho ambayo unapambana bila wewe mwenyewe kujua. Unapolala, ndoto ya kukimbizwa na wanyama wakali ikawa inajirudia mara kwa mara, tafsiri yake upo katika vita ya kiroho na watu ambao wanapambana dhidi ya mafanikio yako. Inawezekana utakwenda kupoteza mafanikio uliyokuwa nayo katika siku za usoni ikiwa watu ambao unapambana nao wana nguvu kuliko wewe. Lakini pia kama wewe bado haujafanikiwa, itakuwa ni vigumu sana kwenda kufanikiwa ikiwa watu ambao unapambana nao katika ulimwengu wa kiroho, hao ambao wanayazuia mafanikio yako, watakuwa na nguvu kuliko wewe. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu ili akushindie vita, kwani yeye ni asiyeshindwa. Namba 8, kulala ukaota unakula chakula usichokipenda au chakula kisichoiva. Mara nyingi chakula kina maana mbalimbali katika ulimwengu wa ndoto. Unapokula chakula kizuri ambacho unakipenda, inaweza ikawa inamaanisha utapata mafanikio au vitu mbalimbali ambavyo unatamani viwepo kwenye maisha yako vitaongezeka. Kinyume cha ndoto hii ni kwamba utakapolala ukaota unakula chakula usichokipenda au chakula ambacho hakijaiva, ndoto hii inamaanisha hasara, upungufu au kazi zisizokuwa na faida. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi utapata hasara katika maisha yako. Au kama wewe ni mwanadamu ambaye unatamani kumiliki vitu fulani, bado utaendelea kuwa na upungufu katika maisha yako. Na kama wewe ni mwanadamu ambaye unajituma katika kazi, ni kweli utatoa jasho jingi katika shughuli fulani, lakini kamwe shughuli hiyo haitaleta faida kwenye maisha yako. Namba 9, kulala ukaota umekaa katika sehemu yenye giza. Mara nyingi mwanadamu anapokuwa katika ulimwengu wa kawaida, macho yake hayawezi kutazama katika giza, na huo ni wakati ambao mwanadamu anaweza kupoteza uelekeo wa njia ambayo alikuwa anatamani kuipita. Unapolala ukaota ndoto hii, ndoto hii pia inamaanisha kukosa mwelekeo wa kifedha au kimaendeleo. Hapo ndipo utajikuta pamoja na kuwa unajaribu kupambana usiku na mchana, lakini mambo hayafunguki kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho umeshapotea, na ndiyo maana ndoto imekuonesha kuwa upo katika sehemu yenye giza, macho yako hayawezi kuona. Inawezekana una biashara, utakapoota ndoto hii ambayo inajirudia mara kwa mara, tafsiri yake ni kuwa utakwenda kupoteza mwelekeo wa kifedha na kujikuta ukipoteza kila ulichokuwa nacho katika maisha yako. Namba 10, kulala ukaota mvua inanyesha na kuharibu mazao yako ama makazi yako. Kuna wakati ambao mwanadamu anaweza kuwa kila anapolala ndoto ya mvua kunyesha na kuharibu vitu vyake, ikiwa ni pamoja na nyumba yake, inakuwa inajirudia mara kwa mara. Utakapolala ukaota ndoto hii, ndoto hii tafsiri yake ni kuharibika kwa mipango yako pamoja na vikwazo visivyoonekana. Kama kuna jambo lolote ambalo unapanga kulifanya, ikiwa bado haujaanza mchakato wa jambo hilo, ndoto hii inapoanza kujirudia kwenye maisha yako, kuna muda ambao unakuwa unapewa onyo kuwa usilifanye jambo hilo kwa sababu mipango hiyo haitaweza kufanikiwa, lazima itaharibiwa. Inawezekana watu ambao unataka kushirikiana nao ndio wabaya, ndio watakaoharibu mipango yako, na kuna wakati kuna vikwazo ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida vitaanza kutokea na kukukwamisha, kukuharibia kila ambacho unatamani kiweze kutokea kwenye maisha yako. Hivyo huu ni wakati ambao unatakiwa kuwa makini kuliko kawaida. Namba 11, kulala ukaota unatembea nusu uchi ama uchi kabisa. Ndoto ya kulala na kuota unatembea uchi ni ndoto ambayo inahusiana na aibu, kudharauliwa, kushuka hadhi ama kupoteza fedha. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua unapolala ukaota ndoto ya aina hii, tafsiri yake ni kuwa katika siku chache zijazo kuna jambo la aibu ambalo litakukumba ama kitatokea kitu ambacho kitafanya watu wakudharau ama utaweza kushuka hadhi ya kifedha katika maisha yako. Inawezekana ukapata hasara kwenye biashara zako ama ukajikuta umepoteza kiwango kikubwa sana cha fedha katika matumizi, ama ukajikuta umeanza kudharauliwa na watu ambao walikuwa wanakuheshimu kwa sababu ya kitu fulani cha aibu kutokea kwenye maisha yako. Namba 12, Kulala ukaota unarudi shule ya msingi ama sehemu ambayo uliwahi kuishi miaka ya zamani. Ndoto ya kurudi nyuma huwa ni ishara ya kurudi nyuma katika maisha yako. Wakati mwingine unapokuwa na biashara, ukianza kuota aidha umerudi shuleni unafanya mtihani ama umerudi katika nyumba ambayo mlikuwa mnaishi zamani, tafsiri yake ni kuwa utapata hasara kubwa katika kitu ambacho unakifanya ama utachelewa kufanikiwa katika jambo ambalo unalifanya, kwani maisha yako bado katika ulimwengu wa kiroho hayasongi mbele, yameendelea kujiungamanisha na mambo yako ya zamani. Ili uweze kufanikiwa, lazima mambo ya zamani yapite na mambo mapya yaanze kuja katika maisha yako. Namba 3, kuota unashindwa kupanda mlima ama unaendesha gari ambalo halisogei. Kuna baadhi ya nyakati ambazo mwanadamu anapolala huwa anaota kila anapojaribu kupanda mlima anakuwa ni kama anaishiwa nguvu. Ni wakati ambao mwanadamu anakuwa anashindwa kupanda mlima, lakini anapowatazama watu wengine wanaupanda mlima huo kiurahisi sana. Ama kuna muda ambao mwanadamu anakuwa kwenye gari, lakini gari hilo linakuwa ni kama halina matairi, yani halisogei, linakuwa lipo hapo hapo. Tafsiri ya ndoto hii ni kwamba pamoja na kuwa unajaribu kupambana ili uondoke sehemu uliopo, lakini vipo vizuizi ambavyo vinakuzuia. Hautaweza kupanda ngazi katika safari yako ya mafanikio. Siku zote utaendelea kubaki hapo hapo, kwa sababu kuna watu ambao wanapambana na wewe katika ulimwengu wa kiroho, ama kuna vizuizi ambavyo vinasababishwa na wewe mwenyewe. Ni muda ambao unatakiwa kukaa na kujitafakari, ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye biashara yako ambavyo vinafanya ushindwe kupiga hatua katika safari yako ya biashara. Namba 14, kuota unauza vitu vingi vya thamani kwa bei ndogo. Mwanadamu anapolala akaota anauza vitu vyenye thamani ndogo kwa bei kubwa, tafsiri yake ni mafanikio na fursa mpya kufunguka kwenye maisha yake. Lakini kinyume chake ni kwamba mwanadamu anapolala akaota anauza vitu vya thamani kubwa kwa bei ndogo, tafsiri yake ni kupata hasara katika biashara ambazo anazifanya. Mara nyingi mwanadamu huyu anaweza kutapeliwa kifedha, ama anaweza akajikuta amepoteza fedha nyingi katika nyakati ambazo hakutarajia. Hivyo ndoto hii inapokuwa inajirudia mara kwa mara katika maisha yako, ni vema ukajaribu kujichunguza ni vitu gani ambavyo vinakuweka katika hatari ya kupoteza kiwango kikubwa cha fedha ambazo haukutarajia kuzipoteza katika maisha yako. Namba 15, kuota unakunywa maji machafu. Unapolala ukaota unakunywa maji machafu, tafsiri ya ndoto hii inahusiana na uchakavu wa baraka zako, mashaka au madeni. Mara nyingi mwanadamu anapoota anakunywa maji masafi ni kiashiria cha baraka kumiminika katika maisha yake, lakini uhuru wa kifedha. Lakini mwanadamu anapoota kinyume chake ni kwamba kama alikuwa ni mwanadamu ambaye ana fedha nyingi, fedha zake zitaanza kuporomoka, lakini atakuwa ni mtu mwenye mashaka kulingana na vitu mbalimbali ambavyo vinatishia maisha yake ambavyo vitakuja katika siku za usoni. Lakini tafsiri yake nyingine ni kwamba unaweza ukajikuta unaanza kuingia katika madeni ambayo haukutarajia. Unapoota ndoto hii, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe dhidi yake, kwa sababu kama itakuja kutimia katika ulimwengu wa damu na nyama, utajikuta unaingia kwenye madeni, baraka zako zitajifunga, lakini maisha yako yatatawaliwa na mashaka ambayo haukuwa ukiyategemea katika maisha yako. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana.